Na korwa ase etaya chigosoria ekero eligi enkoyo ya FKF division entang'ani yaikire omoerio, eklabu kia Gucha Stars getang'aine ne chipointi 52 nigo bono eklabu ya Soy United boigo kianyorete obobui ase ekeminano kiabo kia omoerio ekero bagosoretie na Sigalagala Polytechnic na igo gokora ase ribaga ria kabere.
Samuel Twago nomwegeria bw'egekosi gia Soy United oibono osemeretie kogosoria ase playoffs erio korigia etigiti yokogosoria ase NSL esizoni egocha.
Na Soy United na familia kama community, mashabiki wetu, nawashukuru sana because haijakuwa mwendo safari rahisi. Tumekuwa na vizungumkuti hapa na pale, zingine zimekuwa nzuri, zingine ngumu, lakini tangu tuanze msimu hakuna game kwetu imekuwa rahisi, iwe nyumbani iwe tuko away from home. But nashukuru sana kwa wachezaji wangu kwa the cooperation ile wameonyesha ever since tuanze nao safari yetu hii. Tulijiaminia na hao wenyewe, nilikuwa nawaambia kila siku wajipige moyo konde, wajiaminie, wasiangalie nini wala nini, lakini tunajua mpira tunaujua, lakini kile tumewafunza watilie maanani na wawe na hiyo self belief, wanaweza. Ukishakuwa na ile self belief mnaweza, Mungu pia hawezagi kuwaondokea, Mungu atawaonekania kila siku. Naweza sema kama kocha huwaga nimeaminia sana wachezaji wangu. Hata tukienda pale last week tulikuwa Hillside Lodwar na tuka lose hiyo game, though na mpaka walio na believe siku lose juu tulilemewa, bao zile tulifungwa mliona zilikuwa bao si za halali, na game plan yetu pia ilikuwa imework vile tulikuwa tumepangilia hiyo wiki yote, na tukikuja nyumbani hii wiki yote tumekuwa tukiprepare team, mazoezi yetu tumekuwa tukijua tuko game haita Sigalagala itakuwa rahisi, lakini tuko nyumbani, so lazima nimekuwa nikiwasukuma nikiwaambia hii game haitakuwa rahisi, lazima tuwe so determined kushinda hii game because itakuwa ni kama finali kwetu. Na umeona kuanzia the first whistle mpaka ya last haijakuwa game rahisi, lakini wamejibeba, wamejiinua, wameonyesha mchezo wao, na mimi nashukuru players wangu because tumekuwa na timu nzuri kama Soy United. The quality in the players, the potential imekuwa iko juu. So hata vile kama tutafanikiwa tuingie pale NSL, najua bado tutaperform. Hapana, naweza sema tumeachieve because first of all tumekuwa consistent. Kwa hiyo number 2 3 ndio hatujawahi ruka pale kwa number 1. Gucha ilisimama pale. Zile point ilikuwa tuchukue maybe za nyumbani tukateleza kidogo, na ni hali ya game kuna kuteleza because we are not so special ati lazima tushinde kila game, lakini ilikuwa tukiteleza tena tunajiinua, tunateleza tunajiinua, lakini tumekuwa consistent. Hiyo nimeshukuru sana vijana wangu.
Togotigana nayo.